Siku ya Ijumaa ina sunna zake ambazo Muislamu aziheshimu sunna hizo. Na humu msikitini naona karibu nusu ya robo mliomo hamkuzigusa kabisa hizo sunna za Bwana Mtume zinazohusiana na Ijumaa. Ujumbe wangu wa kwanza ni huo. Ifanyeni Ijumaa kuwa ni siku maalumu, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad wameizingatia Ijumaa kuwa siku maalumu. Siku maalum sana ni siku ya akhera. Ijumaa ni siku ya akhera mabwana, hata hicho kiyama nacho kitakuwa siku ya Ijumaa, ndo mtume alivyotuambia. Sasa Ijumaa kuna sunna. Sunna ya kwanza ya Ijumaa ni kukithirisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu siku ya Ijumaa mpaka saa hizi amekosa angalau kamsalia Mtume mara 100. Ni sunna. Ni sunna. Sijui mlokaa hapa mmetimiza mara ngapi saa hizi? Yaani toka kumekucha mpaka muda huu ushamsalia mara ngapi sijui. Na kuna wengine hujamsalia hata mara hii. Umemsalia hapa hapa kwa tahiyatu. Maana tahiyatu ni lazima, usipomsalia na sala yenyewe una. Unafahamu? Namba 2. Siku ya Ijumaa ni sunna kusoma Qur'ani sura ya 18. Inaitwa Suratul Kahf. Hii sura isomwe Ijumaa. Mtume Muhammad ametuelekeza hivyo. Nani na nani kashasoma Kafu hapa leo? Kafu ni pango. Kafu manake ni pango. Wewe hujaingia kwenye hilo pango ukazungumza na Mungu kwa sura hiyo kabisa. Unaweza ukawa na dharura ukasema mimi sijui kama hiyo sura yenyewe Kafu. Kuna watu hawajui kusoma hapa. Sasa ukiwa hujui Kaf, soma kingine makani ya Kaf. Kama tunavyoambiwa katika swala hapa, asiyejua kusoma suratul Fatiha anafanyaje? Anasoma aya nyingine ambazo ni sawa na hisabu ya suratul Fatiha. Ndio tunasoma fiqh hivyo. Man lam yuhsin al-Fatihata yaqra'u al-ayati al-ukhra allati hiya adaduha 7 ayati makana suratul Fatiha. Ndio tunavyofundishwa. Na Kafu kama huijui usome nyingine. Nani miongoni mwenu Waislamu wenzangu kasoma Kafu leo? Namba 3. Sunna ya tatu ya Ijumaa ni kuoga. Ni sunna kuoga siku ya Ijumaa. Yaani Ijumaa Muislamu asiache kuoga. Mtume kafika mahala kasema ghuslu yaumil jumaati wajibun. Kuoga siku ya Ijumaa ni wajib. Ni wajib. Sasa usichukue hivyo kuwa ni wajib. La, yani imesisitizwa, ina fadhila kubwa kuoga. Yani Muislamu hajaoga siku ya Ijumaa. Asema bwana, mimi nimetoka zangu kazini tu huko, nimeingia msikitini huko. Umeingia bila kuoga. Ni sunna kuoga siku ya Ijumaa. Namba 4 ni kunukia. Siku ya Ijumaa Muislamu ni sunna kunukia. Watu wote washindane kunukia. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana yamassu tiban fi yaumil jumaa, alikuwa mtume anapaka manukato Ijumaa. Ijumaa msikitini ushindane kuona harufu hii nzuri, hii nzuri, watu wananukia.